Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Ostaz Juma na Msoma ameweza tena kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye kila siku kila kukicha lazima aje na kipya kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, kuhusiana na maisha yake ya muziki, unajua zile. Kwa hiyo ameshaamua kuwa anamuongelea. Aliweza kuongelea jana, tuweza kuwaletea anaongelea kuhusiana na saa ambayo iliweza kununua milioni 69. Nasema kwamba saa yenyewe ni milioni 50, unatudanganya. Kama una pesa kweli, kwa nini usichukue hata wanafunzi watoto yatima ukaenda kuwasomesha huko nje kama kweli una pesa, unajua zile. Watu wakamkataa wakamwambia mbona wewe haufanyi hicho kitu unachotaka Diamond afanye. Wengine wakamwambia kwamba sometimes unazeeka vibaya, wengine wanasema kwamba pesa zimeisha, wengine wanasema kwamba ni rana za watu ambao walikuwa wanatesa kipindi cha wasanii. Unajua kila mtu anakuwa anaongea la kwake kuhusiana na Ostaz Juma na Msoma kwa yote ambayo anakuwa anazungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa tena leo kaamka na kitu kingine kuhusiana na msanii Diamond Platnumz juu ya show zake ambazo zipiga huko Marekani. Hem, tumsikilize kwanza hapo afu tuje tuone watu wanasema nini, maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na ujumbe wake huu ambao ameweza kuongea siku ya leo.
Kwa kweli hizi show za namba 1 anazofanya Marekani zimetupa fundisho kubwa sana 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 sana, hasa Watanzania ambao wanahadaika na kudanganyika na kusema kwamba eti msanii namba 1 Afrika, msanii namba 1 Tanzania, msanii namba 1 East Africa. Hivi msanii namba 1 anaweza akaenda kufanya show kwenye grocery za Marekani? Msanii namba 1 anaweza akaenda kufanya show kwenye baa za Marekani? Nionyesheni katika show zote alizofanya msanii namba 1 toka amefika huko, ni mzungu gani amewahi kuingia katika show zake? Nionyesheni. Au ni promoter yupi ambaye amemuita zaidi ya yule yule anayemuita siku zote? Alafu nasema eti msanii namba 1 Afrika, msanii namba 1 Tanzania, msanii namba 1 East Africa. Kwa kitu gani? Kwenda kufanya show kwenye grocery za Marekani?
Kama mlivyotoka kumsikia, anakuambia kwamba msanii gani ambaye anajiita msanii namba 1 anaenda kupiga show kwenye grocery za Marekani? Ni msanii gani ambaye ni namba 1 anaenda kupiga kwenye club, watu wamelewa, watu wanakunywa pombe, na anakuambia kwamba nionyesheni basi, nionyesheni kama kweli huyo msanii wenu ambaye anapiga show huko Marekani kama asha kuingiza hata mzungu mmoja. Lakini sema labda ni kwamba hafuatilii show zake. Wazungu wanakuwa wanaonekana kabisa, kuna show zingine ambayo wazungu wapo, vitu kama vile. Kwa sababu kwamba anakuwa anaenda kupiga show kwenye clubs, anaenda kupiga kwenye show watu wamelewa, kwa anapiga show sehemu ambayo ni kwenye grocery za Marekani, yani vitu sehemu ndogo sana, sio za kujidai. Yanachotaka ni msanii aweze kupiga kwenye show, apige show na ajaze kwenye kama vile maarena, mauwanja, vitu kama vile. Kwa ndio anachotaka Ostaz Juma na Msoma. Lakini wanasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo usije ukashangaa one day Diamond akapiga show sehemu ambayo unaitaka wewe, sehemu ambayo unaona kama vile hii ndo anafaa apige msanii mkubwa. Kwa hiyo Diamond one day atapiga. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Ostaz Juma hapo amekuja kumshambulia kwa maneno comments. Unasema kwamba imepotea hiyo, ukitaka ustake bahati yake aliyopewa na Mungu huwezi kumnyang'anya. Tatizo nyota kwenye mziki, ukiwa hauna nyota hata ukiimba kila siku unajisumbua tu, kama vile wewe unapopoteza muda kufanya lolote kwa kipindi kile. Sasa unazeeka, unataka kutesa watu, unatukana kila siku. Mzee umeshazeeka, achana na haya mambo ya vijana sasa hivi, endelea na maisha yako mengine. Unasema shabiki wa Mondi namba 1 ni huyu mwamba. Shabiki wa Mondi namba 1 ni huyu mzee, kwa sababu kila siku lazima muongelee Diamond Platnumz kwa mabaya au mazuri, lakini inaonekana kabisa unampenda, unamfuatilia kile anachokifanya kila siku. Wanasema kwamba tutamwambia Simba awape mimba wote mnaomsema vibaya ili midomo iishe. Wanasema kwamba kachanganyikiwa pimbi huyu, alikuwa anatapeli wasanii wakamshtukia, sasa kabaki anaweweseka. Wanasema kwamba ameshafulia na anatafuta kiki tu, jamani mwacheni tu, lakini maisha ndo haya haya. Anateseka sana kikweli kwa sasa hivi, hali ni ngumu kwa upande wake, hali sio hali, mambo hayaendi. Yani nakwambia kwamba nyakati zimeisha, wakati wake umekwisha. Sasa mzee anatafuta pa kufia, anatafuta pa kupumulia. Unasema kwamba hawanaga akili hao, eti wanamlinganisha na kina Burna Boy the African Giant, ili hali hamwezi hata Mario.
Kwamba Diamond anajilinganisha na Burna Boy wakati hata Marioo pia hamwezi. Huu ni mtazamo. Unasema kwamba ushazeeka bwege wewe, usiendelee unaendelea kuongea, unaongea sana, unajitia aibu mwenyewe bure brother. Kaa kwa kutulia kabisa. Unasema kwamba usiombe uwe tajiri ujanani alafu ufilisike ukawa maskini uzeeni. Akili huwa inaruka kabisa. Huyu mwamba alikuwa na pesa kipindi cha ujana wake, sasa hivi pesa imeisha, akili imeruka, anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu kila kukicha. Pole sana, lakini Diamond atakusaidia, utakaa sawa. Kwamba usiombe kuja kuwa na pesa kipindi cha ujana wako, alafu mwisho wa siku pesa inakuja kukata, akili yako inakaa itakuwa haiko sawa, kwa sababu utakuwa na msongo wa mawazo sana. Pesa imeisha, hauna pa kushika, hauna hiki, hauna kile, unajua zile. Kwa lazima akili yako kidogo isikae poa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Unasema kwamba okay, unasema kwamba wewe hauko sawa, mimi niko huku USA America, sasa unasema nini? Unasema kwamba ni baba lizima lakini kichwani ni zilo zilo. Unasema kwamba njoo upewe dawa ukalale, maana naona kama una muhemko sana brother. Unasema kwamba kwa huyu kwa huwa husomi ratiba zake, kwa hiyo unawadanganya hadi wateja wake, kumbi anazopiga zinajulikana. Tatizo Marekani unaisoma kwenye vitabu vya Alfa na Ulela. Mkatieni tiketi huyu mshikaji aje angalie Marekani ipoje, sio tu anaongea wakati hajui kinachoendelea. Nasema kwamba eti huyu naye anaitwa Ustaz, msiba mzito huu mbele ya Allah, kwa sababu Allah tunamjua anasema tusisengenye. Sasa unashindwa kuelewa, sijui huyu anajiita Ustaz kiaje. Nasema kwamba yani huyu mzee wa ujitambui huyu, yani kutoka kwenye promote mpaka kuwa chawa. Da, maisha yanaenda kasi sana kikweli. Pole, lakini hawakutegemea mwenyewe kama one day mkuja kuwa chawa na msemaji wa Instagram, kwa sababu zamani ulikuwa na pesa zako na ulikuwa na jina lako na heshima za kutosha. Sasa hii umegeuka kuwa msemaji wa Instagram. Basi kwamba huyu mzee ana kifua kikuu, nyie sikilizeni anavyopumua. Da, huyu atakufa muda sio mrefu, msaidieni, baadaye atakuja kuomba msamaha apelekwe India. Mimi nawaambieni. Wasa kwamba hakuna kitu hapa, mbona yeye alishindwa kusimamia wasanii wake hata mmoja, zaidi alishia kuwanyanyasa tu kwa roho mbaya ambazo alikuwa anawafanyia wasanii wake. Basi kwamba ana upuzi sana mwingi huyu, na baba kama huyu ni kuwa na baba kama huyu ni upuzi sana ise. Poleni sana watoto wa huyu mzee. Basi kwamba baada ya familia yake vizuri, kila siku ni kumdisi Mondi, hajui hata afanye nini, hawezi kumzidi kwa chochote, labda umri tu ndo anamzidi, lakini pesa, maisha, jina, kila kitu anazidiwa mbali sana na Nasibu. Nasema kwamba kalea watoto wako we mzee, acha kushindana na Simba, Simba kashakuzidi kwa kila kitu. Nasema kwamba haki ya mama mchumba wake baba hafai huyu mzee. Haki ya mama mchumba wake baba hafai huyu mzee kwenye mafundisho ya kidini, anachafua dini, mjinga huyu. Sijui ni njaa za uzeeni zinamsumbua, kwa hiyo mashehe wamwangalie tu anavyoongea, ana upuzi mwingi. Jamani muhurumieni, lakini wasi kwamba sura choka mbaya, omba kazi upewe wewe, acha kuongeongea maneno tu. Wasi kwamba Diamond Platnumz is still number one na siku zote atabaki kuwa namba moja. Kalima Story, mtake mstake, huyu ni namba moja. Kwa hiyo Diamond ikawa Mungu apendwe na watu wote. Mi niko upande wa mzee mwenzangu, sasa kwamba hana lolote, mjinga tu huyo. Sasa kwamba haya yapo mambo ukiyafanya katika umri fulani unaonekana akili yako imeyumba. Kwa hiyo huyu hapa mwamba akili yake imeshayumba. Sura ka katukana hapa eti sura ka nani ya Masai. Wewe sijui una maoni gani? Basi kwa mtaka sasa tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.